Wa wananchi wetu kufanya shughuli za kila siku, msingi wake ni amani. Kwa hiyo niwaombe sana, jukumu la ulinzi na usalama kama nilivyosema linaanzia na nyinyi. Kamati zenu za ulinzi na usalama zikatimize majukumu yake ya kuhakikisha kila mtaa unakuwa salama. Lakini la pili, tusiwe vinara wa kuuza ardhi. Mwenyeviti wangu, kisichokuwa riziki acheni. Maana kule Mabwepande kule, hey, Nyakasangwe, sijui wapi, kesi hizo zipo nyingi. Tusijiingize na kugonga gonga mihuri ile ambayo mwisho yote itatuweka pabaya. Kwa hiyo niwaombe sana, maeneo haya ya wazi yabaki kuwa ya wazi, na pia mjiridhishe kwamba eneo hili halina mgogoro mpaka unaenda kuwa shahidi kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea. Nisingependa mwenyekiti wangu uchafuke. Jiridhishe. Mimi na imani kubwa mtafanya haya. Kwa hiyo nimeongelea ulinzi na usalama. La ardhi, la tatu, usafi. Usafi naimba mara kwa mara, nataka Dar es Salaam iliyo safi. Tarehe 6 mwezi ujao tutazindua kampeni ya usafi katika mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji mkubwa, hapa ndo lango, hapa ndo Tanzania. Mtu unasema nimeingia na ndege, nimeingia na meli, hodi Dar es Salaam ndo hodi Tanzania. Kwa hiyo lazima tuweke mikakati ya kuona kwamba kuna usafi, na kabla sijazindua kampeni hiyo, nyinyi mnaokaa na watu huko mtaani lazima waelewe kwamba usafi unaanza na jamii yenyewe, inaanza na nyumba moja moja katika mtaa wako. Kwa hiyo hilo mkalihamasishe. Tunakuja na kampeni ya usafi. Ninawategemea sana wenye viti wa serikali za mitaa katika kampeni ya usafi katika mkoa wa Dar es Salaam.